Hii ni Choice Sports TV, karibu sana. Kwa mara hii tunaingia pale Jangwani kwenda kufahamu kila ambacho kinaendelea. Tunafahamu Yanga ni moja kati ya timu ambazo kwa sasa haziruhusiwi kufanya usajili kutokana na kufungiwa baada ya kuwa kwenye tatizo la kutomlipa mchezaji Hafiz Konkoni sehemu ya madai yake, ambapo ikapelekea Yanga ifungiwe na FIFA. Sasa sakata lingine tena limeibuka wakati huu ambapo Yanga ipo kwenye harakati za kuhakikisha kwamba mambo yote yanakaa sawa, huku dirisha la usajili likiwa tayari limeshafunguliwa ili iweze kuingiza majina mapya ambayo wameweza kuyasajili, na tunaarifiwa kwamba kuna wachezaji ambao tayari wameshapiga mpaka picha za utambulisho. Sasa Mick Junior, mwandishi huyu kutokea nchini Ghana, ameandika exclusive baada ya kufanya uchunguzi na kubaini kwamba klabu ya Bechem United ya nchini kwao inapanga kuipeleka Yanga kwenda FIFA kwa tatizo la kutoilipa pesa ambayo inadaiwa kuwa ni ya usajili wa Augustine Okrah. Maelewano yalikuwa ni US dollars 120,000, lakini Yanga ililipa dola 20,000 tu ambazo zilikuwa ni kwa ajili ya kupata ITC ya mchezaji kati ya dola 120,000. Mpaka sasa inaarifiwa bado haijalipa sehemu ya kiasi kilichobaki kwa maana ya dola za Kimarekani 100,000. Kwa upande mwingine, Yanga bado inaarifiwa kwamba bado haijamlipa Okrah sehemu ya malipo yake ambayo ni kwa ajili ya usajili, kwa maana ada ya usajili na sehemu ya mshahara na bonus za ushindi mbalimbali. Walimwahidi kwamba Okrah watamlipa, lakini hawakufanya hivyo, na hivyo na yeye anapanga kuwapeleka FIFA endapo mambo hayatakamilika. Anaendelea kutuarifu Miki kwa kusema kwamba Okrah hatorejea tena Yanga msimu ujao, akiwa tayari ameshathibitisha hilo, na uhusiano kati ya Yanga umeshamalizika na tayari wameshavunja mkataba kwa makubaliano ya pande zote mbili. Kilichotokea kabisa kabisa, unaambiwa viongozi walikuwa wanataka Okrah abaki, lakini kocha kwa upande wake akakataa kwamba hayupo kwenye mipango ya kocha Gamondi. Kocha akasema basi kama watataka Okrah baki, wachague nani ambaye atabaki, Gamondi aondoke au Okrah aondoke. Kocha alisema kwamba endapo Okrah atabaki, basi yeye yuko tayari kwenda kufundisha kikosi cha Yanga chini ya umri wa miaka 20, lakini sio timu ya wakubwa. Kwa maana hiyo hakumuhitaji kabisa Okrah, ambaye naye kwa upande wake alishangazwa na kushtushwa na maamuzi hayo, na hivyo akachukulia kama maamuzi ambayo sio ya haki, na mwisho wa siku kocha akaamuru basi iwe hivyo, Okrah aondoke na kocha akabaki. Kwa hiyo mambo ni mazito kweli kweli. Kabla ya hili, Yanga inatajwa kwamba inadaiwa takriban shilingi milioni 860 za Tanzania na FIFA, kwa maana ya malipo ya madeni ambayo wanatakiwa kuyafanya ili kuweza kufunguliwa, milioni 860. Hatari kweli kweli. Farhan Kihamu ambaye ni mwandishi na mtangazaji lakini pia mchambuzi kutoka Clouds Media, kwa upande wake na yeye alitoa maoni yake baada ya taarifa hizi kuzagaa mchana wa leo Jumanne, akisema kwamba kuna wakati hawa Yanga walikuwa wanadaiwa na mchezaji, yaani madai yamekuwa mengi. Baadaye ikatoka taarifa ya BMT kudai kuwa Yanga hawakulipa ada ya wanachama ya mwaka. Baadaye ikatoka taarifa ya FIFA kuwafungia Yanga kisa madai. Leo Yanga anadaiwa. Sio afya kwa taasisi kama Yanga, haipendezi kila wakati. Hofu yangu kuna siku itatokea mistake kubwa sana ambayo inaweza kuwapa shida kubwa zaidi ya hii. Hapo ndipo story itabadilika na mchawi atatafutwa. Ni ngumu kusikia hivi kwa Azam ama Simba ni mara chache mno. Huyo ni Farhan Kihamu akitolea maoni juu ya taarifa hizi ambazo zimeendelea kuzagaa siku ya leo Juni 18, 2024. Na wewe una maoni gani juu ya hili? Inakuelekea ni aibu sasa timu kubwa kama Yanga ikiwa inafanya mambo yake, lakini weredi unakuwa uko nyuma, na pengine nini ambacho kinapelekea kwenye mkutano mkuu wa Yanga tuliona pia kwamba wana deni ambalo ni zaidi ya bilioni 1. Sasa deni hilo ni lipi? Ni hili la wachezaji ama deni lipi hilo? Hasara ipi? Kwa maana ya hasara, yes, ambayo wamepata. Sasa mambo ni mengi kweli kweli kwa wananchi. Unaweza uka comment na wewe hapo chini. Hii ni Choice Sports TV.